Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana,
Kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu.
Idara yetu ya uhamiaji inalo jukumu kubwa sana,
Kuwakaribisha, kuwasafirisha na kulinda mipaka yetu.
Idara yetu ya uhamiaji.
Uhamiaji Habari.
Mkoa wa Kigoma. Leo tumeweza kutembelea katika bandari ya Kigoma pale mjini, lakini pia tumefika mpaka Kibirizi. Tumeweza kuona kwamba kweli kuna mwingiliano mkubwa sana na wageni kutoka sehemu mbalimbali, hususan mkoa nchi ya DRC Congo pamoja na Burundi. Na pamoja na hayo tumeweza kupita kwenye vipenyo mbalimbali mpaka Manyovu, na mpaka kama vile unavyoona ni mpaka mkubwa sana. Ukiangalia Tanzania jinsi ilivyopakana, mpaka mkubwa umekuwa wazi sana. Kwa hiyo pia nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuongea na wananchi Manyovu, Kibirizi, waweze kushirikiana na vyombo vya ulinzi ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama mkoani Kigoma unakuwa salama siku zote. Lakini nimeona changamoto moja kubwa kwa watu ambao bado hawajapata vitambulisho vya taifa. Hilo tulikuwa tumejipanga vizuri sana, lakini bahati mbaya hiki kipindi cha ugonjwa wa COVID-19 kilitufanya kidogo turudi nyuma, lakini sasa hivi tutaanza na mambo ya uchaguzi yakishapita tu, kwa sababu itaingiliana na watu kuwapa fursa wananchi kwenda kusikiliza ilani za vyama mbalimbali wanapokuwa wanajinadi. Tukimaliza mara moja tutaendelea na mchakato wa kuweza kufanya zoezi kuhakikisha kwamba vitambulisho vya taifa vitatoka kwa kushirikiana na taasisi zingine uhamiaji. Hapa pana mapingamizi mengi, lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa vitashiriki kwa pamoja. Asante.
Katika kupunguza wimbi la wahamiaji haramu mkoani Kigoma, tumekuwa tukifanya misako, doria na operations katika maeneo mbalimbali ambayo ni nyumba za kulala wageni, stesheni za mabasi, stesheni za reli, mahoteli, mialo ya uvuvi pamoja na maeneo ya vijiji mbalimbali vilivyohusisha na shughuli za kilimo. Kwa kipindi cha mwezi Julai 2019 mpaka Agosti 2020 wamekamatwa wahamiaji haramu 5576 na kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Mchanganuo ufuatao unaonyesha idadi ya watuhumiwa waliokamatwa na mataifa yao. Burundi wako 4499, DRC wako 628, Kenya 5, Uganda 20, Rwanda 18, China 1, Somalia 2, Malawi 1, South Sudan 1, Zambia 1, jumla 5576. Miezi hiyo hiyo. Mikakati ya udhibiti wa wahamiaji haramu. Mkoa kupitia idara ya uhamiaji unatekeleza mikakati ifuatayo ya kuendelea kudhibiti wahamiaji haramu. 1. Kuendelesha misako doria mbalimbali katika maeneo ya stesheni, treni, nyumba za kulala wageni, mahoteli, maeneo kama vile Kibirizi na mashambani. 2. Kuimarisha vizuizi vya barabarani vya Uvinza, Mnanira, Mwandiga, Simbo, Kakonko na Kibondo. 3. Kuanzisha mpango wa kugawa kata kwa kila afisa wa uhamiaji ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa za wahamiaji haramu. 4. Kuimarisha mpango wa utoaji wa elimu ya uraia na athari zinazotokana na uingiaji wa wahamiaji haramu. 5. Kufanya ukaguzi katika makampuni binafsi na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali. Kuendelea kudumisha ushirikiano mzuri uliopo kati ya ofisi za uhamiaji na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kushirikisha wananchi wakiwemo viongozi wa vijiji na kata ili kuweza kubaini uhalifu wa kiuhamiaji hata sehemu ambazo hatuwezi kufika. Kutembelea maeneo yote ambayo hakuna ofisi kwa lengo la kuongeza umakini katika udhibiti wa wahamiaji haramu. Kuimarisha doria, kukomesha uwepo wa wageni holela katika nyumba za kulala wageni kama tulivyozungumza. Maombi. Ili kuhakikisha shughuli za uhamiaji katika mkoa zinaelekezwa kwa ufanisi na kudhibiti wahamiaji haramu, mkoa unayo mapendekezo yafuatayo. Tunaomba maafisa wa uhamiaji mikoa wapatiwe maafisa katika mkoa wapatiwe mafunzo, semina mara kwa mara ambayo inahusisha masuala ya intelijensia katika udhibiti wa mipaka, intelligence on management, border management. Pamoja na mafanikio na changamoto zilizotolewa katika taarifa hii, mkoa unaendelea kufanya kazi kwa juhudi, maarifa, kwa weledi ili kufanya kusiwe kimbilio la wahamiaji haramu.